La campagne d'identification des conducteurs et responsables des motocycles et tricycles œuvrant dans le territoire de Masisi en province du Nord Kivu a été lancée officiellement ce mardi 9 décembre 2025 à Sake, groupement de Kamuronza, par Ndizeye Emmanuel, administrateur du terroir de Masisi, représenté par Tuyisenge Ngabo Richard, chef adjoint de la cité de Sake, en présence de M. Kazungu Sebihogo, coordonnateur provincial du comité de la coordination des conducteurs des motocycles et tricycles du Nord Kivu, CSMT, mise en place par le gouverneur du Nord Kivu, Bahati Musanga Erasto. Cette campagne va permettre d'identifier les vrais et faux motards et connaître également les statistiques des conducteurs de ces engins roulants afin de mettre fin aux difficultés auxquelles ils faisaient face, selon M. Kazungu Sebihogo.
Kuoroza wa motard ndani ya mtaa wa Masisi inaanza leo, inahusu waendesha pikipiki wote, hata na wale ambao wanakuwa na pikipiki zao binafsi. Importance ya identification ni ili tujue kwa kweli tuna waendesha pikipiki wangapi ndani ya province yetu ya Nord Kivu na tujue ni wanani ambao tunatumika nao. Unajua politiki ya chama yetu ni ili population yetu ikuwe na usalama na tunaveye sana ku watu na mali yao. Ndio maana wakati yenye mtu anaweza akasafiri, asafiri na ule mtu ambao tunajua kwamba si bandia. Wa motard wa Masisi na binafsi wa motard wa Masisi na wa province ya Nord Kivu kwa ujumla, tunawapatia ujumbe ya kwamba tunakuja ili tutumike pamoja na usalama wao ndio usalama wetu. Tutafurahia kuona kwamba wote wamejiorozesha.
Cette initiative a été accueillie à bras ouverts par certains motards de la place en ces termes.
Ninapatikana Sake, quartier ya Batware, nafaa kazi ya kimotare tu. Najikutana hapa kutokana wakubwa wa serikali alisema sema moto zote zikuwa enregistrées. Nimejienregistrer hivi ba nyaba sema bakuye hapa, inaomba na mimi nikuwe nenda niko na basensibiliser.
Moto tulikuwa tunatumika na hatuna madocuments na maidentification. Sasa kwa hiyo wametuambia kama kuanzia kesho tutaanza kuwa na identification ya mamoto, njo kenye kilitufikisha. Itatusaidia, itatupermettre manake kusema wakati tunatembea kunjia tukuwe tunapata ma swate kama unafanya accident, ajali fulani fulani, wakutambue facilement. Njo maana ya identification. Tunavifurahia sana, hakuna shida. Condition yenye wanatuambia ni kulipa $1 wakuvukisha pale wanamfunga.
Tuyisenge Ngabo Richard, chef adjoint de la cité de Sake, a encouragé les propriétaires et conducteurs des motocycles et tricycles à s'approprier cette campagne d'identification qui est à leur faveur.
Na identification ye bamotard nao ni kusema ni assurance yao, juu una saa moya motard unakuta motard anatembeza moto, soit haiko yake, soit aliiba motard mwenzake. Mfano anaweza iba moto hapa Sake, anaenda tembeza Kichanga. Juu tumetia identification yabo, kila motard atakuwa iko mu système ya ile comité ya bamotard. Moto ikipotea fasi fulani itakuwa rahisi sana. Akipita fasi fulani, kama moto inapotea hapa Sake, mfano inaenda Bulungu, akifika Bulungu kuko comité ya bamotard pale, utamuuliza wewe unatoka wapi, leta vitambulisho. Akikuta hana, wanambana, wanasema kama ule ni mfano nini, ule ni mwizi.
Signalons que cette opération d'identification va durer une semaine et le prix d'identification est fixé à 1 dollar ou 2500 francs congolais.